Nayahisi mapenzi, moyo nataka
Mama, simu sioni. Mama, simu si hapa, lakini unataka tu kunisumbua mimi. Ah.
Oh, sorry mwanangu. Si unajua tena mambo mengi. Kumbe simu ilikuwa kwenye pochi.
Mama, yani umenitoa mimi nilikuwa na kazi yangu ya muhimu. Sitaki.
Hamna bwana mwanangu, nisamehe. Si unajua tena mama yako. Mambo mengi kichwani.
Mama
Haya, mimi nataka kutoka. Niambie mwanangu, kuletea zawadi gani?
Kwa ubavu wangu mie.
Hapo hata umesema kidogo. Niletee saa ya kiume tunataka mimi.
Umesemaje?
Eh, kwani umesemaje? Ah, mama bwana, wewe hata utaniwi. Ah. Taki.
Saa ya kiume? Saa ya kiume?
Mama, kwani makosa? Mimi sikuwa nikuchapia si kawaida, alafu mimi nilikuwa nakutania.
Ah. Kama kweli ulikuwa unatania. Sawa.
Alafu mama, nisahau kukuuliza kitu. Kwani baba anakuja saa ngapi?
Bako nahisi hatatokea nyumbani.
Okay. Nimefurahi kusikia hivyo.
Mbona umechekelea sana? Umefurahi babako kutoka kwa nyumbani?
Mama, kwani ni dhambi jamani?
Haya.
Hello.
Yes, hello.
Samahani Medi.
Ah, bila shaka, bila samahani.
Ratiba yako ya kutoka itakuwa saa ngapi?
Ah, ndio najiandaa hapa, nahisi nitatoka muda sio mrefu.
Aya, mimi nipo nakusubiria.
Okay, sawa sawa, nakuja muda sio mrefu.
Aya, poa.
Okay, sawa, asante.
Nayahisi.
Bosi samani, unaweza kunisaidia kufunga kidogo maana nimeshindwa kujifunga mwenyewe.
Bila samahani. Okay, sawa. Bila shaka.
Unaweza kunisaidia?
Okay, sawa. Haina shida, usijali. Okay, sawa. Na nadhani tayari upo sawa, si ndio?
Nashukuru bosi.
Okay, bila shida, usijali. Poa. Endelea na majukumu.
Mdogo wangu, sasa hizi
Oh, salama dada, kwema?
vipi, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri dada.
Mimi sijambo. Vipi baba yupo wapi? Mbona simuoni huku ndani?
Baba akishamaliza kulisha kuku wake na bata, mara nyingi anakuwaga anatoka. Yaani sio mtu wa kukaa sana nyumbani.
Baba naye kwa vijiweni.
Ah, baba si unajua tayari ushamaliza mambo yao, unakuta lazima wakae kupiga story na wazee wenzake. Si unajua?
Sasa ni vizuri lakini kutoka toka kuangalia mazingira.
Yeah. Yeah.
Vipi wewe masuala ya chuo huko uliporudi hapa?
Ah, dadangu nashukuru Mungu nilikuwa na ufaulu mzuri. Na lakini baada ya kufika nyumbani nimechelewa kupata kazi. Hadi sasa hivi naongea na wewe bado kazi sijapata. Vipi wewe mambo yako?
Mambo yangu mimi naenda vizuri, nashukuru Mungu kila kitu kinaenda sawa.
Naenda vyema.
Hakuna tatizo lolote.
Lakini dada umepambana.
Sana sana.
Umepambana sana maana sio kawaida.
Sio rahisi.
Yaani hadi umepata hospitali yako baba.
Na wewe sasa ndo upambane. Na wewe ndo upambane sasa.
Umepambana sana. Sasa hivi tabibu dadangu. Una hospitali yako kubwa.
Yaani.
Hongera sana dadangu.
Asante na wewe.
Hongera.
Pambana mdogo wangu uweze kunyakua jahazi ya familia.
Na hicho ndo ambacho kinanifanya mimi nawaza sana, nawaza sana kwa sababu nikitazama dadangu ushafikia target mzuri, bado mimi ndo nimebaki.
Ndio.
Juzi tu tulitoka kuongea na mzee hapa kuzungumzia hayo hayo mambo kwa sababu nimekaa sana na sio mimi ukaa kumtegemea tu baba siku zote, na kuona kama haijakaa vyema hivi.
Ni kweli.
Baada ya kuongea naye aliniambia, mwanangu, mimi jukumu langu nimeshamaliza, nimekusomesha na umefanya unafaulu mzuri, umefikia target mzuri, sasa kazi pambana.
Ndio.
Akanishauri nitafute connection ya wale marafiki zangu ambao nimesoma nao chuo, niangalie namna labda wenzangu washapata kazi na mimi wanitengenezee mazingira ya kupata kazi.
Ndio. Rafiki zako yule kati ya yule mmoja school kuja naye hapa.
Ya achana na yule sasa, kuna mwingine ambaye nilishampigia simu siku hiyo hiyo tu, lakini alinipa matumaini.
Baada ya kumpigia simu akaniambia, ndugu yangu umepiga wakati mzuri sana kwa sababu mimi mwenyewe niko na operation ya kuandaa kampuni kubwa na nimefikia target mzuri kwa muda mfupi huu na naweza nikafungua kampuni yangu.
Ndio.
Ya, sasa hiyo simu yako imetengeneza kitu kikubwa, utakuwa mmoja miongoni mwa waajiri wangu. Ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo lisikupe tabu. Akanisihi tu hivyo kwamba kazi nitapata.
Karibu.
Okay, asante.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda hofu.
Odi.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Diva. Una tatizo gani? Mbona kama haupo sawa? Una tatizo lolote?
Nayahisi
Maana naita sana, nimeita muda mrefu sana.
Usijali, karibu.
Asante.
mahaba niwe
Habari?
Salama tu za kutoka.
Salama kabisa. Sijui wewe.
Salama.
Sidhani kama nimechelewa.
Hata hujachelewa, umefika muda mwafaka kabisa.
Okay. Vipi baba, mama?
Hapo nipo mwenyewe.
Diva, serious, upo mwenyewe? Mama au baba ana taarifa yoyote kuwa kuna ugeni leo nyumbani?
Mbona unanifanya nionekane kama mtoto hivi?
Lazima nichukue tahadhari kwa sababu mimi kazi yangu hapa kwenu ni kazi ya delivery tu, kazi ya bodaboda tu. Haya unayoniitia mimi ikiwa ni nje ya kazi ni kwa heshima.
Usijali, kwani uniamini?
Yaani nimekuja kwa heshima. Sasa labda baba au mama akiniuliza
Baby, hebu heshimu basi hata kidogo.
Okay, sawa.
Samahani kwa usumbufu lakini.
Usijali.
Ungependa kutumia vinywaji gani? Kuna juisi, kuna maji, pia kuna wine. Poa kunywa.
Okay. Labda lete tu hata juice.
Kweli.
Na itakuwa vizuri zaidi.
Sio wine.
No.
Au utumiaji.
Bado na majukumu.
Sawa.
Okay, sawa.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Dada, umefikia target mzuri. Kiukweli umepambana.
Ni kweli.
Umepambana sana. Kazi yako ya utabibu sasa hivi umefika mbali, unamiliki hospitali yako.
Ni kweli, sio rahisi ndugu yangu, na wewe upambane.
Hicho ndo ambacho kinaniumiza kiukweli. Sababu kama dadangu umepata ofisi kubwa vile, sio kitu rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikupongeze dada.
Asante.
Nikupongeze sana sana dada yangu. Umefikia target mzuri sana.
Haya, sawa. Sasa mimi hapa inabidi niende nikapike chochote kitu ili baba akija kuta sijapika, unamjua yule. Nikapike kwanza.
Umejuaje? Maana mimi tangia nimekula jana ni mdogo hata sijala. Kwa hiyo kaandae chakula kizuri na mimi si unanijuliaga kaka.
Ndio, nakujua wewe.
Mimi usije ukaandaa dagaa, nataka nyama. Maana dada ukipikaga nyama yako hiyo ukiandaa vizuri, wanakuaga kuku anakuwa umetengenezwa. Kwa hiyo kaangalia kwenye friji utengeneze dadangu.
Ah. Ah, uje niende nakuja.
Dagaa sili dadangu, dagaa.
Usiondoke maana wewe unanitorokaga.
Hata stoki.
Haya.
Stoki dadangu nakusubiri.
Haya, poa.
Haya, asante.
Hello? Ah, okay, sawa sawa, haina shida. Nitalifanyia kazi tajiri. Asema tu kuna mambo yangu mawili matatu yamenibana ambayo kuna project nataka nianze. Ikikaa sawa basi nashughulikia la kwako bosi. Ah, sawa sawa. Sawa. Asante sana kwa kunipa mwongozo.
Pole kwa kuchelewesha.
Ah, usijali. Ah, okay, asante. Asante sana. Ah, mazingira yako kwa nimeyapenda sana. Mazingira hapa kwenu nimeyapenda. Pako tulivu sana. Pana utimamu wa akili. Unajua ukikaa sehemu iliyotulia kama hii lazima unakuwa na utimamu wa akili na unafanya mambo yako kwa ukamilifu. Ndio maana nyinyi watoto mnakuwa active sana.
Kweli kabisa unachokiongea. Medi, samahani kwa usumbufu.
Yes. Ah, bila samahani.
Toka nikufahamu ni muda mchache,
Ndio. Ni kweli.
lakini katika huo muda mchache umekuwa mtu wa busy busy sana. Yaani unapohitajika upatikane kwa wakati. Una shida gani wewe?
Ah, sidhani kama kuna tatizo zaidi ya majukumu nilionayo hapa na pale.
Kweli?
Yeah, na ukiangalia kwa sasa hivi na wakati mgumu sana.
Kwani umeshapata kazi nyingine sehemu nyingine?
Ah, kusema kweli Diva, mwanzo mimi nilikuwa free kabisa. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa sijaanza kuyafuatilia. Ila sasa hivi sidhani kama nitakuwa na nafasi ile ya mwanzo tena kama sasa hivi. Sasa hivi ndio niko busy sana kwa sababu hivyo kuna mambo ya muhimu sana ambayo nayafuatilia. Ni ya kimaisha pia. Tunavyoendelea kufahamiana na utaendelea kuyajua ni mambo gani.
Nawishi kujua kwa sababu ushakuwa mtu wangu wa karibu. Kwa natamani kujua vitu vingi sana kuhusu wewe.